Ilitokana na nini?
Kiokote jina lilitokana na nyimbo. Nilifanya nyimbo 2008 inaitwa Kiokote. Kipindi hicho mimi nilikuwa najiita Lil Moisture kwa sababu nilikuwa napenda sana kufuatilia Mr Blue. Kwa hiyo Mr Blue alipokuwa anajiita Lil Sama kabla hajapiga ile Say Blue Be Blue Mr Blue ya.
The Blue, yes.
Kwa hiyo mimi nikawa nafuatilia sana nyayo za Mr Blue na Juma Nature. Kwa hiyo ile ilikuwa nyimbo tu, kimeanguka kiokote, haya, kimeponyoka kiokote, haya, kimeanguka kiokote, basi kiokote utakitamani ukikiacha. Sasa ngoma namshukuru Mungu ilipenya, niliingia kwa watu kwenye vichwa vya watu, ubongo yani. Kwa hiyo Radio Kaya, Pwani FM, Baraka FM. Ndio hivyo, nipigie ngoma ya Kiokote Kiokote, Kiokote Kiokote. Sasa ile jina Lil Moisture likawa limepotea. Ndio likaja Kiokote, ndio mpaka sasa hivi Kiokote.
Okay. Haijakuletea usumbufu yani watu kukufananisha na Nature?
Hamna, haijaleta usumbufu. Yaani usumbufu ni kwa watu wachache tu, lakini namshukuru Mungu.
Eh.
Wengi wananiita Kiroboto, Kiroboto, mdogo wake Kiroboto.
Eh.
Sasa nikajiuliza Kiroboto, afu kicheki mimi na Nature ni marafiki wakubwa. Yaani Nature ni kama babangu mzazi, unajua. Nature mimi kanilea kwenye muziki. Alinielimisha mambo mengi tangia, yaani sijui hata nisemeje kwa sababu nimekutana naye sehemu nyingi tofauti, so Nairobi, Kenya, Mombasa, tulipokuwa tunaenda kufanya show, Nature alikuwa nikibumiana naye, nakutana naye ile nikikutana naye blessed, yani yeye mwenyewe anajua kwamba yuko na mdogo wake Jembe, yuko na mwanawe Jembe, yuko na mtoto Jembe. Ndio maana watu wanapenda sana kuniita Kiroboto ama kama.
Okay. Mlishawahi kutamani kufanya kazi pamoja?
Tulifanya kazi moja zamani sana 2010 Nairobi na niliu Mombasa kule tulikuwa tuna show. Tulienda kufanya na Kanibali, msanii wa Nairobi yule Kanibali, rafiki yake Prezo yule.
Wa Nairobi, eh.
Tulifanya naye ngoma fulani inaitwa Kidaruso.
Na yeye kidogo, yes.
Kidaruso panda, Kidaruso panda. Kumbe ni bwege tu kicheche tu unadanda juu na unataka kumpitia. Eti na nini nani naye mkono. Kidaruso panda, Kidaruso panda. Kumbe ni bwege tu kicheche tu unadanda juu na unataka kumpitia. Eti na nini nani naye mkono. Ya, kitu kama hicho tulifanya hiyo ngoma, lakini yani tuseme kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri kwenye video sikuwepo. Nilikuwa na harakati zangu, mambo ya pale na pale, si unajua familia pia, majukumu yangu binafsi.
Okay. Kwenye mazungumzo yako umeonekana sana kuitaja Kenya. Hebu tupe story behind.
Ya Kenya nimeishi kule, nimeishi sana Nairobi, nimeishi sana Mombasa kwa sababu nimesoma kule na meneja wangu wa kwanza kunimeneji mimi kwenye game.